Leo tuko na mzee wa mambo yamebadilika, wa zamani si wa sasa. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi, na leo tunaye Komando wa Yesu. Tutaweza kumfahamu pia mambo mengi kutoka kwake, ambaye pia kwa siku ya leo tuko naye na utaweza kufahamu mengi, maisha yake, katokea wapi, harakati zake za mziki, mpaka tuweza kumfahamu Komando wa Yesu, lakini pia utaweza kufahamu jina lake halisi anaitwa nani. Karibu sana na usisahau kusubscribe YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi hapo chini ya maandishi mekundu, alafu pia utakuwa ni miongoni mwa mwanafamilia ambao pia tukiweka tu video zetu zile za simulizi za maisha mbalimbali ya waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili ama shuhuda mbalimbali ambazo pia zenye kujenga na kubadilisha, lakini pia wakati mwingine tumekuwa tunakuwekea pia video ambayo pia zinakuelimisha, zinakuburudisha, zinakufurahisha pia. Barikiwe sana.
Amina, amina za uzima.
Salama kabisa.
Majina yangu halisi naitwa Ya Mungu Mengi Sadok Kinyenzi, lakini jina la huduma najulikana kama Komando wa Yesu.
Okay, asante sana. Mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza ndio nakuwa nalifahamu hilo Ya Mungu Mengi, lakini pia tumekufahamu kwa jina la Komando wa Yesu.
Ya, ndio.
Karibu sana katika wasifu wa mwimbaji.
Oh, asante sana, nashukuru sana.
Okay, bila kupoteza wakati tungetamani pia kufahamu Ya Mungu Mengi alizaliwa wapi na akasoma wapi na ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni lini? Karibu sana kwa hapo kwanza.
Oh, Ya Mungu Mengi, mimi nimetokea kwenye mkoa wenye vipaji vingi sana. Namaanisha mkoa wa Kigoma.
Okay.
Ndo nyumbani huko.
Sawa kabisa.
Pia katika shughuli shughuli na katika uhangaikaji nikajikuta niko Dar es Salaam. Ya, lakini nyumbani kabisa ni Kigoma.
Okay, Ya Mungu alizaliwa sehemu gani? Wilaya Kigoma kubwa, kuna Kasulu, kuna Kizuramimba, kuna Kakonko. Ulizaliwa wilaya gani na ilikuwa ni mwaka gani?
Wilaya ni wilaya ya Uvinza.
Au Uvinza, chumvi nyingi sana zinapatikana hapo. Karibu sana.
Ya, wilaya ya Uvinza, lakini pia Nguruka ndo nyumbani.
Sawa kabisa.
Ya, ndio na yani kifupi ni hivyo. Ya.
Okay. Na safari ya mziki ilianzaje?
Safari ya muziki ilianza pale nilipojitambua mimi ni nani tu, yani pale ambapo nijitambua kwamba mimi naitwa nani, naitwa Ya Mungu Mengi, hapo niligundua kwamba nina kipaji na nikawa napenda sana kuimba nyimbo, kama si za kwangu basi naimba nyimbo za watu. Yani wimbo wote ulikuwa ukitoka tu basi na ukariri naimba, watu wanafurahi, wanaenjoy, wanaambia dogo una kipaji. Na kipindi hiko sichagui wimbo wowote, yani unajua unapokuwa na kipaji unakuwa hujui kwamba hicho kipaji umepewa ili utumike katika upande upi. Lakini wewe imbaye tu kwamba unaishi kwenye ndoto zako, basi maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba wimbo wowote, uwe ni wa Bongo Flava, uwe ni wa nini, uwe ni wa nini, mradi tu ni wimbo nimeupenda, basi nakuwa na ukariri, naimba mtaani, watu wanapenda, wanasema dogo una kipaji. Na pale ambapo niliona kwamba kijijini kwetu ukionekana ni mtu ambaye unapenda muziki sana, unaonekana kama ni muuni fulani, sapoti hapo ndipo sasa nikachukua jukumu sasa la kutoroka sasa kutoka kijijini kuja Dar es Salaam, huku nikiamini kwamba huku kuna watu ambao wanaelewa kile ambacho Mungu amenipa, ameweka ndani yangu.
Ulitoka ukiwa na umri gani?
Oh, nakumbuka ilikuwa 2006, 2006 ndio, ni miaka mingi kidogo.
Okay.
Siwezi kujua nilikuwa na umri gani, lakini ni miaka mingi kidogo, maana sasa hivi tuko 22, pata picha 2006.
Yeah, okay, sawa.
Ya, kwa hiyo nikaja nikaona mambo ambayo nilikuwa nimefuatilia ndivyo sivyo, nikarudi tena nyumbani tena 2008 tena nikatoroka tena. Yaani mimi nilikuwa sielewi, nikirudi tu nikiona tena watu wanaendelea kunibarabara kwenye muziki, basi tena na nikatoroka tena nikaja Dar es Salaam. Nakumbuka nikija Dar es Salaam hakuna ndugu yangu, hakuna mtu ambaye hata nafikia kwake, naona kuwa ni mtoto wa mtaani tu.
Usafiri uliokuwa unatumia ni usafiri, ilikuwa ni basi au ni treni? Na ulipata wapi nauli ya kutoka Kigoma kuja Dar, na ulikuwa unapata wapi nauli ya kutoka Dar kwenda Kigoma?
Usafiri ambao nimetumia ni wa treni, na nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni 19,100. Ilikuwa nauli, lakini pia nilikuwa napata hizo hela kupitia kipaji changu cha kutengeneza sabuni za magadi, ambako huko wanaita sabuni za mawingu.
Okay.
Sawa kabisa.
Nilikuwa nafanya sana ile kazi, ninaajiriwa na mtu, nafanya kazi yake, nikiona nimepata hela ya kutosha na naondoka zangu, maisha yalikuwa yako hivyo. Lakini mara ya mwisho nilikuja sasa 2008 ndio nilikuja moja kwa moja sasa, nikasema hapa sirudi mpaka nitimize ndoto zangu. Haya Mungu mengi mpaka kuja Komando wa Yesu ni kama nilivyokuambia, baada ya kufika Dar es Salaam, baada ya kuwa mtoto wa mtaani, natumia kipawa changu kupata chakula, nikifika sehemu watu wanakula, basi nakuwa nawaimbia ili wanipe chakula. Kwa siku kuna mtu akapenda kipawa changu, basi akanichukua nikaa naishi nyumbani kwake huko akiamini kwamba iko siku Mungu anaweza akanitengenezea njia, lakini nikawa sielewi kwamba natumika kwa upande gani. Kwa hiyo nilikuwa naimba nyimbo yoyote tu, lakini siku moja sasa ikampendeza Mungu sasa niokoke na kumtumikia yeye, nikaokoka na nikaanza kumtumikia yeye, na wimbo wangu wa kwanza kurekodi kabisa studio ulikuwa unaitwa Komando. Kwa hiyo wimbo ambao ulikuwa unaitwa Komando ndio ulinipa jina la Komando. Si kwamba tu nilienda tu nikasema mimi bwana kuanzia sasa hivi AKA yangu ni Komando wa Yesu, haikutokea hiyo. Yaani ni watu tu au niseme washirika ndio walinipa jina la Komando wa Yesu kupitia wimbo ambao ulipata kibali kipindi hiko pale kanisani, ambako ulikuwa unaitwa Komando.
Okay.
Sasa nikawa naitwa Komando, nilijaribu kulikataa. Unajua jina ukilikataa ndo kwanza inakung'ang'ania sasa.
Sawa kabisa.
Nikajikuta limening'ang'ania na kweli la ya Mungu mengi likapotea, kiasi kwamba watu jina langu la ya Mungu mengi wanafikiri labda pia bado ni AKA nyingine, lakini si AKA, ni jina kabisa halisi la kuzaliwa kabisa. Lakini jina la Komando wa Yesu lilipatikana hivyo.
Ya Mungu Mengi mpaka sasa ana album ngapi au ana nyimbo ngapi?
Komando wa Yesu ana nyimbo, ana album tuseme, nikisema nizikusanye zinaweza zikafika hata 4.
Aha.
Na kwa sababu mfumo wa album sasa hivi haupo tena, mfumo wa CD haupo, kwa hiyo tunatumia tu flash, lakini nyimbo ni nyingi, maana mimi ni nje na uimbaji, mimi ni producer na nyimbo zangu na produce mwenyewe.
Okay.
Sasa pata picha producer atakuwa na nyimbo ngapi?
Ni nyimbo.
Kwa hiyo nyimbo ninazo nyingi tu sana, lakini kifupi ni kwamba zinaweza zikafika hata albamu mbili, albamu 3 au 4, lakini ambazo nishawahi kutoa kabisa kama albamu kipindi hiko, wakati mfumo wa albamu bado upo, ni 2.
Okay, sawa. Ambayo ya kwanza iliitwaje na ya pili iliitwaje?
Ya kwanza iliitwa Komando, na ya pili ikaitwa Rudi Nyumbani.
Okay. Okay.
Ya
Na sasa hivi tumekufahamu pia kwa nyimbo ambayo pia inafanya vizuri sana, Mambo Yamebadilika ni miongoni mwa nyimbo ambayo pia imepata kibali sana sana. Lakini pia si hivyo tu, nyimbo zako zote ambazo pia umeweza kuzitoa hivi karibuni ni nyimbo ambayo pia zimepata vibali sana. Kuna nyimbo inaitwa pia Pipi na nyimbo ziko nyingi sana ambao kutoka kwake Komando wa Yesu, lakini nyimbo ambayo pia zimekuwa zikienda kwa mwendo wa kusonga. Siri imekuwa ni nini?
siri ni wakati wa Mungu tu, ni wakati wa Mungu, kwa sababu kinachofanya mtu ujulikane sana au watu wakukubali sana sio kuimba sana, sio kutunga sana, wala si kufanya chochote. Unaweza ukaimba. Mimi hapa nilipo kuna waimbaji ambao hata kuwasogelea siwezi, lakini wako mtaani hata watu wawili watatu hawafahamu kabisa, lakini wana uwezo mkubwa kiasi kwamba hata mimi mwenyewe natamani ningekuwa wao. Lakini kwa kuwa wakati wa Mungu kwao haujafika bado, pengine wanapitishwa kwanza, wanapitia kwanza changamoto mbili tatu kwa sababu ya kusimama na kukomaa kiimani, basi inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo tunainuliwa kwa neema tu, hatuinuliwi kwa sababu sisi tunaweza sana, hapana, tunainuliwa kwa neema tu, na inakuwa pia ina sababu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hamna siri yoyote kusema kwa labda mimi nilifanya hivi nikaonana na yule akanisaidia akafanya nini ndio kwa sababu mimi kuwa hapa nilipo. Hapana, ni wakati wa Mungu ulifika, na ndio maana wimbo ambao umefanya vizuri ni wimbo wa miaka 3 iliyopita.
Okay.
Mambo yabadilika, sio wimbo mpya, ni wimbo wa miaka 3 iliyopita. Nilirekodi nikautoa audio na ukafanya tu kawaida. Baada ya hapo nikafanya kama remix, japokuwa watu hawaelewi kama ni remix kwa sababu ule wa kwanza hawaufahamu. Kwa hiyo nikafanya kama remix na dada yangu Madam Martha, na baada hapo nikaweka YouTube, na pia ukawa unaenda kawaida ndani ya miezi 5 unaenda kawaida tu.
Uliofanya
Lakini wakati wa Mungu ulipofika sasa ndo nikashangaa tu, yaani kama mlipuko tu umetokea hivi, na mwisho wa siku wimbo ukawa mkubwa mpaka sasa.
Okay. Na tunaamini pia Komando wa Yesu kuna changamoto katika Injili, hasa ukiwa mwimbaji ndio unachipukia, huwa kuna changamoto nyingi sana kwa waimbaji.
Yeah.
Tungetamani pia uweze kushare na sisi changamoto moja ambayo pia wakati unachipukia iliweza kukupata, wakati mwingine angekuwa mwingine labda ingeweza kumvunja moyo.
Changamoto namba moja, mimi wakati nimeokoka nilikuwa naishi kwenye familia ambayo haimjui Mungu.
Okay.
Waliona kama nimewasaliti, nikafukuzwa, nikarudi tena mtaani, nikawa nalala mtaani. Yaani watu kanisani navaa kasuti kazuri, watu wanaona kama mtumishi wa Mungu, labda pengine maisha yako vizuri, lakini kumbe nalala mtaani, kumbe najificha.
Mm.
Ikifika usiku naangalia kushoto kulia, kuna mpendwa anayeniona, nalala.
Mm.
Yaani hayo maisha nimeyapitia na nimelala zaidi ya miezi 6 mtaani. Na nilivyoona mtaani na nimeanza kujulikana sasa nalala mtaani, nikawa nalala sehemu ambapo panaitwa Mabondeni kule Kariakoo.
Mm.
Kuna nyumba za watu ambazo watu wamezikimbia kwa sababu ya maji. Unajua kwa kuna mafuriko, maji yanajaa kwenye majumba. Kwa mwisho wa siku wakaambiwa wahamishwe na serikali, wakaacha majumba yao yakiwa yametelekezwa na maji, yamejaa maji.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikawa natumia hayo majumba kujificha, kwa sababu mtaani tayari nishaanza kujulikana kwamba nalala nje.
Mm.
Kwa nikawa nalala kwenye hayo maji. Yaani unajua si maji hayafiki kwenye vyumba vyote, unakuta chumba kingine labda kilikuwa kimeinuka kidogo.
Mm.
Unakuwa nalala hapo, naweka box nalala, mbu wa kwangu kama unavyojua maji na mbu vitu ni kama marafiki hivi.
Mm.
Lakini yashukuriwe Mungu kwa sababu kwa wakati wote ambao nalala mazingira hayo sikuwahi kuugua malaria hata siku moja. Lakini yote kwa yote tu ni kujificha kwamba watu nisije nikamdhalilisha Mungu ninayemtumikia au Yesu ninayemtumikia, kwamba sasa mbona anamwimbia Mungu lakini analala sehemu kama hii. Kwa hiyo nikawa najistiri hivyo, lakini mwisho wa siku nikiwa na imani, na nilikuwa na imani tu kwamba haya ni mapito nayapitia, lakini iko siku nitainuliwa. Na ndio maana nimefanya huduma hii ndani ya miaka 10 na nafanya huduma, na sio kwamba nafanya huduma lele mama. Hizi nyimbo zangu zote ambazo unazifahamu ambazo tunaziita PPP sio nini, nyimbo ambazo za nyuma sana nafanya niko nahangaika.
Mm.
Ndio maana unakuta kwenye nyimbo zingine nakuwa kama najiimbia mimi hivi, namiliki baskeli, iko siku nitapiga honi.
Mm.
Yaani ile ni imani, ni kama maombi yangu mimi kupitia nyimbo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapitia changamoto ambazo mtu kama amekuja kumwimbia Yesu kwa sababu ya pesa hawezi kuendelea, lazima tu ataachana na hiyo biashara, atafanya biashara nyingine.
Okay.
Lakini kama unafanya kama huduma huku ukiamini kwamba Mungu hawezi kukuacha, basi iko siku tu atakuinua.
Kwa sasa
Kwa hiyo nishauri tu waimbaji wenzangu kwamba changamoto zipo, lakini kama una malengo ya pesa kwanza, unaweza ukaacha na ukakata tamaa. Lakini kama unaamini kwamba unamtumikia Mungu kwanza, afu mengine yote atafuata kwa wakati wake na siku yake, atakuinua kama alivyoniinua.
okay, Amina, nikushukuru sana Komando wa Yesu. Mimi nadhani kwa siku ya leo pia atakuwa msikilizaji ameweza kufahamu mengi sana kutoka kwake Komando wa Yesu, lakini pia tukipata muda kwa wakati mwingine pia tutakuja kuendelea tulipoishia tuweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo pia tunaamini pia mtumishi wa Mungu ameweza kuyaweka ama kukupitisha ili pia uweze kuwa pia darasa kwa watu wengine, lakini pia kioo kwa watu wengine, kwamba wanaopitia changamoto ambazo umewahi kupitia kwamba wasikate tamaa, wasonge mbele, ipo siku Mungu atawakumbuka na kuwainua na kuwatoa mavumbini kwenda mahali palipotukuka.
Amen, amen kweli.
Okay, neno lako la mwisho pia nikupe pia kwa wasikilizaji ambao pia wamekuwa wakikusupport sana kwa kuweza kuchagua nyimbo zako, kwa kuweza kutazama nyimbo zako, una neno gani la shukrani kwao?
Niseme kwamba nawashukuru sana na waendelee kusapoti muziki wa Injili, sio kwangu tu, hata kwa mwimbaji mwingine yoyote wa sapoti.
Okay.
Lakini pia tujitahidi kusapoti vya kwetu. Yaani unajua waimbaji tunainuka kupitia kusapotiwa, tusiache. Ndio maana unafanya waimbaji wengine wanakuwa na tangatanga, labda nikiimba staili hii, labda nikiimba na mwimbaji fulani, labda nikiimba na mwimbaji wa dunia, labda ndo nitapiga hatua.
Yeah.
Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanamwamini Yesu ambao wanachukulia hivi vitu ni vitu vya kawaida. Yaani akisikia mtu ametoa wimbo YouTube basi ameishia hapo. Yaani hafikiri kwamba ukimsupport unafanya aone kama anachokifanya kina faida.
Okay.
Kwa hiyo nataka ni kwamba tusapoti za kwetu ili waimbaji wetu watulie mahali pamoja, waamini kwamba hata wasipofanya zile njia au zile shortcut, basi watafika mbali.
Haya, ubarikiwe sana, imekuwa pia na wakati mzuri sana.